Amina sana. Je, Pasta, ulikuwa unafahamu kama vijana hawa wanakuita wewe ni mzee wa mafaili?
Nilikuwa sijui, ila mimi ni mzee ambaye nahusika na eneo hili la kusimamia uchumba na ndoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu kama alivyonitambulisha Bishop kwamba mimi nitakuwa kwenye idara hii ya kusimamia uchumba na ndoa, lakini nimekuja kujikuta kwamba vijana nao wamenipachika nickname ambayo wanasema mzee wa mafaili, kwa ni jina kubwa sana.
Mzee wa mafaili.
Mimi mwenyewe najiangalia kwamba naweza kulibeba, lakini niwaombe tu kwamba pale pindi wanapokuwa na jambo lao wasisite kukutana na mimi, tushirikiane, sababu haya mambo tunasaidiana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ili tukaifikia ile hatima bora sana, ile ambayo ni ufalme wa Mungu. Hasa vijana hawa wanaona target yao kubwa ni kumjua Mungu. Kwa hiyo katika kumjua Mungu watapata wale mabinti watapata waume bora, na wale wanaume wavulana watapata mabinti ama watapata wake bora, na Mungu atawabariki sana katika maisha yao. Wasisite kufika kwa ajili ya kushauriana mambo mbalimbali kwenye maisha yao ya ujana.
Amina sana baba. Na kwa sasa tukizungumzia vijana bwana, kiu yao kubwa sana, walio wengi na walio wachache kadhaa kadhalika, wanatamani sana kujua kiundani zaidi. Lini umejipanga kusudi kwamba kuweza kuzuia japo hata siku moja kwenye mkesha yetu ile ambayo tunayo ya kila siku ya idara, ili vijana waweze kufahamu, kuweza kuiona yale madini ambao wao wanayaona kwamba mzee wetu anayo. Natamani kuwafikishia.
Asante sana. Kwanza wape salamu nyingi sana kwamba nawapenda na Mungu amejalia kwamba tumeanza mwaka kwa nguvu mpya sana, hasa kwa upande wa rohoni. Yaani tumezaliwa upya haswa. Na tukumbuke tu kwamba baraza la wazee lilikuwa halipo, tukapata baraza jipya toka ule mwezi wa 10. Kwa hiyo ni bado mimi niko kwenye idara hii, bado nina nguvu na ninatamani sana muda wowote, kwa muda wowote ambao watanipa ratiba zao kwamba siku fulani tuna mkesha, nitafika, na watakuwa kama wanahitaji kwamba nikazungumzie jambo gani, wanishirikishe mimi kwa muda wowote kwa ajili ya jambo lolote, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Amina. Mtu wa Mungu, kama ambavyo umeweza kusikia lile jina ambalo nilikwambia, yule mzee ambaye unamuita mzee wa mafaili, leo tunaweza kutumbia bwana, chochote ambacho tutakuwa nacho sisi kama vijana, iwe ni jambo lolote, issue yoyote, tunaweza tukamsii na yeye akafika bila shida aina yoyote. Kwa kweli mababa wazuri tunajivunia kuwa naye. Mungu akubariki sana baba yangu, asante sana, asante sana, barikiwe sana. Amina sana.